Kama we ni mwanaume na unakubali depression ishinde kwa maisha yako, one thing tunajua ni wewe si mwanaume wa kujituma. Unajua kila mtu at some point kwa hii life unafeelingi vitu hazi work out. Kila mtu at some point unasikia hey, uko down. Unaona, unajaribu kufanya hii haiwork, unajaribu kufanya hii haiwork. Yani everything unajaribu kufanya iko against you. Lakini point inakuaga usiache depression ishinde. Lazima ufeel hivyo depressed saa ingine, unajua lazima ufeel hivyo, hiyo ni lazima, hiyo ni kitu huwezi epa. Lakini usiwahi acha depression ishinde. Ukikaa hivi uone mtu ameacha depression ikashinda, jua huyo si mtu wa kujituma. Ati mtu tu amekaa hivi sasa amefeel depressed hadi akaamua ajiue ama afanye kitu ingine ufedule, which ni kujiua, jua tu huyo si mtu wa kujituma. Unajua, because sisi wote tunafeel hivyo, lakini mtu mjanja amelelewa vizuri na ako na akili timamu anajuaga kujimada si choice. Unajua sawa, unaenda sasa niko chini, number one niuze vitu, number two sijui nifanye nini, number three niende mjengo. Yani uko na list ya vitu zile unaweza fanya, sawa, kuepa hii situation. Uko na list, ukikaa hivi chini unaangalia list hii, sasa niko depressed, hii inaweza fanya hii, inaweza fanya hii. Lakini ile kitu unajuaga kama mtu ako na akili, one thing you cannot do, hiyo inaitwanga no go zone, ni kujiua. Kujiua haijai kwa solution, najua. Na mkisikiaga hata story ukikaa hivi unasikia story wanapiga story juu ya mtu ule already ako successful, ako poa, yani of course hakuna mtu akosagi shida, hata kama ako aje, kila mtu anakuanga na shida, but ukikaa hivi usikia wale watu wako successful na vitu zao zinaenda mzuri mzuri kidogo, unaweza ona hivi yani amejipanga panga. Hata utasikia watu wakisema one thing about huyu mtu, watasema huyu mtu alikuanga mtu wa kujituma. Naget, ndo mi nasema kama wewe ni mtu wa kujituma, ni ngumu sana ati umekaa hivi sasa uko depressed, unaona vitu haziwork, unasema unajitia kitanzi. Ah, jua tu huyo si mtu wa kujituma. Watu wale wa kujituma kuna vitu hawafanyagi, nawaambia. Because unaonaga vitu zimeanguka, kila kitu, mambo iendi vile unataka, but unasema hapa kuna njia. So anytime utaona watu wanachukua shortcut kwa maisha ati kujitoa, kujimada, si watu wa kujituma. Unajua, wacha tu udedi vile God alisema udedi. Unajua, mi nakumbuka hata tukiwa watoi nilikuwa naambiwa kujiua ni dhambi, ukijiua unaenda kwa shetani. So hata nikifikiria hivyo mambo ya kujiua, nasema kwenda kwa shetani kwanza, hiyo ni number one. Blunder. Because hiyo ni sin, umechukua life yako, unajua ni same tu na kuua mtu. Wewe ndio umeamua, umecommit crime. Najua hiyo life God alikupatia. Najua mbona God akupatie life alafu wewe uichukue? Hiyo si kazi yako. So nilikuwa nakaa hivi nafikiria, number one, kwenda kwa shetani ngumu. Number two, hii maisha ni tamu. Unajua mimi husema afadhali hata uteseke, lakini unaishi kwa nyumba yako ya mabati nini, unaamka tu unakunywa maji, yani life ni tamu kusema kweli. Na life haina rehearsal, haina second chance, yani ukimaliza hivyo umeenda umeenda. So kuna reasons mob zile hata mimi yani haziwezi nikujia kwa kichwa kujiua. Sijui kama mnanipata. So kila mtu mnasikianga ako successful, lazima akuwe unasikia story, huyu kijana, huyu msichana alikuwa akujituma sana, alikuwa anajituma, anaamka asubuhi. Because hata mkienda kwa hizi job, kwa hizi maofisi, mnasikianga watu wengine wako job pale pengine na wapendi hizo job. Mnasikia watu wengine wameandikwa kazi, lakini ni stress huko pale wameandikwa kazi, yani wanasumbuka. Unajua kama ni especially story ile sisi wote tunajua ni ya mademu. Nasikia demu ameandikwa job mahali, Lakini hapo pale ameandikwa job, mdosi anataka kumkula, sijui nini. Yaani unajua kwanza mademu hupitia hizo wakiandikwa job. Unajua ameandikwa lakini inafika hapo unasikia ndo uandikwe lazima ulambe. Mwingine anakataa, akikataa anarudi home amenyimwa job.
Haya, kuna scenario mingi sana mnaonaga wanaume wanakaushwa job because hii mtu anataka kuandika dem, mtu atakuwa anakula. Lakini unasikia story ya huyu mtu kama ni dem ama chali, utasikia huyu mjamaa alikuwa na struggle, huyu mjamaa alikuwa anaamka anaenda job nyumbani, lakini anaenda tu because hana solution nyingine ya life, lazima avumilie hapo hadi Mungu amfungulie njia. Na utapata wale watu wanavumilianga certain situations, God anawafungulianga njia. But utapata watu tu wa kukaa hivi, wale si wa kujituma, eh? Wanatumianga stimulants au ndo huchukuanga shortcut kwa life. Unajua wana give up haraka sana, yaani si mtu anataka kujituma. Na ukiangalia wale watu wana give up haraka kwa hii life, wale wanachukua shortcut kwa life, wale watu hujimada hata kama wako depressed, my friend, utaona kuna stimulant kwa story yake. Kama si jaba ni bangi, kama si bangi ni pombe, kama si pombe ni cocaine ama meth. Hakuna ati story tu unaweza sikia hivi usikie huyu msee alijimada na hakuwa anatumia stimulant. Lazima usikie kuna stimulant mahali alikuwa anatumia. Unajua hiyo kitu ni ngori. No, because hata mkiangalia wale watu wa jaba, watu wa jaba 90% wanakuanga lazy people. Lazy, wanatakanga tu kukaa base, waamke asubuhi watafute so. Yani mtu wa jaba, imagine kwa siku akipata so, story yake ako sorted. Niliwaambia mtu wa jaba akipata 150, hata akipata punch, yani hata hiyo sasa sijui ni nini, yani maisha yake imeisha hapo. Ni walezi, atataka tu anunue jaba sasa aende akae, unajua ashinde akishikisha. Ya, mtu wa bangi same tu, yani watu wewe utaipata mtu ako depressed, sawa, amefika chini, yani anafanya tabia za ufedule, stimulant haiko involved. Unajua stimulant inakuanga imeshikana hivi na depression. But kuna watu wengine hujiua. Mimi hiyo mimi ya misi, ya, kuna vitu tu zingine unasikiaga za ufedule, unasikia msee amejiua juu ya demu. Kusema tu ukweli, unajiuaje juu ya demu? Unajua? Yaani hizo hata siwezi ita depression, kuna tu ujinga ya mwanaume yani. Najua hata kama we ni mdemu, kuna vitu tu hufai kufanya. Unajua huwezi jiua ati juu ya mapenzi. Yaani kuna vitu tu zingine. Unajua usiweke, yani kuna watu wengine tu wameweka akili zao pali hawafai kuweka. Tukiongea tu ukweli sahi kwa hii maisha, yani unapata tu mtu mzima akili yake amefocus na something, yani ukikaa hivi, mimi ndajiuaje juu ya mtu? Unajua ndajiuaje juu ya mtu? Unajua labda ni kwe, na, act na, ni kama movie ile na save familia yangu, na save dem yangu, unajua na save, yani una save lives. Unajua unaambiwa the only way you can save life ya huyu na huyu na huyu ni uruke kwa hiyo train. Unajua yani tiao. Oh, unajua ama umeenda kudifuse bomb, umeenda umetoa hizo mawaya ndio watu wengine wasikufe. Yani vitu kama hizo zina make sense. Unajua we, unajua ni kama Yesu. Yesu alikufa ndo sisi wote unajua tuingie mbinguni, lakini wale watu wanaingia mbinguni nasikia si wenye dhambi. Watu wazuri waingie mbinguni. Hiyo ndo maana Yesu alikufa. Najua hiyo ina make sense. Life yake ali lay down life yake for us. Lakini wewe mtu tu mzima una lay down your life for a human being who doesn't love you. Na sasa umekufa, huyu mtu atahuzunika tu 2 days, mimi ndo nimefanya nani akajimada. Unajua vile watu hupiga hizo story. Nisha kwa group ingine wase wanapiga story. So walikuwa wanapiga story vile kuna dem alikuwa amejiua juu ya boy. Boy ako hapa anahuzunika manze, anakunywa manze mimi jo, lakini mimi sikuwa nampenda manze, sijui mimi ndo anaongea tu vitu mingi za ufedule. Akaongea akaongea, mimi nikaona tu, naona tu vitu wanafanya 4 days, 5 days, 1 week already. Hata saa hiyo vile tu alikuwa kwa maji, hata hiyo siku masaa saa ingine ikafika, unajua pombe na umaliability inapelekanaga hivi. Ashaanza kupigia demu mwingine simu, ayo unaweza kama sijui nini nani amejiua, imagine. Na nikiona kaka hivi nikaona umse anapigia huyu dem ndo akuja mswaki because pia matei zimeshika.
So unafilaje depressed hadi unajiua juu ya binadamu ule ukishakufa, anaendelea kuswagana kama ni mwanaume. Mwanaume, yani kuna tu vitu zingine tukiwa realistic. Unajuaje juu ya msichana ukishakufa ataenda kuswagwa ati mapenzi? Unajua hata mimi ningekuwa nafanya huko kazi hell. Na gawanisha hivi watu, si ndio? Sijui kujiua ni dhambi. Haya, wale watu wamejiua juu ya mapenzi, endeni huku. Haya, wale watu wamejiua juu maisha imekuwa ngumu, kujeni huku. Yani na separate. Hao watu wamejiua juu ya mapenzi wanafaa kuchomwa extra hot, moto yao inafaa kuwa extra hot because kuna ingine ni ujinga. Unajua si support kujiua juu ya maisha imekuwa ngumu because nimesema mtu yote anajiua juu maisha imekuwa ngumu, si mtu wa kujituma. Kila sisi wote tunapitianga hiyo phase kwa life yetu pale vitu hazi work out. So wewe unaamuaje tu unajimada? Unajua sisi wote tunapitianga, na the only way solution na kuanga keep going, keep going, keep going. Unajua hakuna kitu last kwa hii life, hakuna situation last. Unajua hata wale wazungu walikuanga wametuchukua maafrika huku, mababu zetu, maguka zetu kama slaves. Unajua hiyo mambo ya slaves iliisha. Unajua hiyo mambo ya colonial yote iliisha. Yani hakuna kitu last. Hata hii life yako hii umepatiwa, unajua hai last, itaisha. Unajua so hakuna situation yote huko sahi kwa life God hawezi kutoa. Unajua hakuna. Sasa mbona wewe unajua ukiona mtu ana make decision, a long lasting decision to a temporary situation, huo ni mtu ako na akili ndogo. Unajua because kujiua because ya hiyo ni umemake a long lasting decision to a temporary situation. Haiwezi make sense hata ukiambia mtoto mdogo, mtoto ule, unajua hata by the way, mnajua kitu moja, unaona ukiwa na mtoto mdogo, mimi nishaona mtoto yake akivalishwa shati. So when hiyo shati inapitanga hapa kwa macho ya mtoi akivalishwa nguo, mtoi huona ni kaa haoni kitu. Unaona ni kama giza, yani analia, yani ni giza, yani anaona hizi, yani anaona ni kama life, yani hakuna kitu ingine inafanyika, yani maisha imeisha. Hadi mtoi analia, yani hadi mtoi anajua kuna situations zingine si mzuri. Unaona juu mtoi akilia anamaanisha ako very uncomfortable. So kama mtoi ule yani anakuanga innocent, hata Biblia inasema mtoi akikufa leo anaenda heaven straight. Anything iko close to death inafanya ana feel uncomfortable, yani hata hawezi settle. Eh? Yani mnaona hiyo wakati unamvalisha shati yani anatetemeka analia because haoni, yani anaona ni kama ni kifo. Eh? We anaogopa. We sasa ni nani unataka kujipeleka huko, yani unajipeleka, yani unajua kuna vitu zingine tu tukue realistic. We unajipeleka. Huyu ni mtoto mdogo analia sasa, hiyo umemvalisha shati, yani ni noma, ni ngori, yani macho hapa na ni shati tu inapita hivi, lakini hiyo situation anaona haoni, na ni mtu tuseme mtu hata wa 1 month, mtu wa 2 weeks haoni, analia. Unajua hili wewe unaamua kuweka kujitia kitanzi, tuseme tu kweli, hiyo ni mambo ya kishebedu inakaaje eh? Sasa wewe unaamua tu kujifunga, yani kujimaliza maisha. I make sense. Najua. So ningesema haya, watu wamejiua juu ya mapenzi, kaeni huko. Wanaume moto yenyu ni different, extra extra hot, wanawake different. Na watu wamejiua juu ya kuchoka na maisha, kaeni huko. Najua. So because mwanaume tumetengenezwa kwa hii maisha, sisi akili yetu tunafaa kufikiria sana, na maisha yetu already ni ngumu kushinda mwanamke. So sisi kuna vitu zingine kwa hii life hata ikiwa ngumu, hiyo iko sawa, we pambana, because hakuna situation ni permanent kwa hii life. Unaget? Hakuna situation ni permanent kwa hii life. Leo mambo inakuendea hivi, kesho inakuendea hivi. Hakuna situation yani kwa hii maisha tutakaa tu hivi kwa hii situation every day. But unaona hizi vitu zote lazima ukuwe una trust God. Unajua, lazima ukuwe una trust God ndo vitu zikuwakie in a certain way. Alafu mushangaa, unajua mkiona mtu anakunywa pombe, inakuanga njia ya kucelebrate asikie poa. Mtu akivuta bangi inakuanga hii nataka tu kusikia fiti, meditation nini. Mtu akikula jaba inakuanga njia hii, mi nataka tu kusikia hii, nijibambe bambe, unajua, nijistimulate, unajua usikie high. But unajua hizi stimulants zote tukisema sawa, hizi vitu zinakubalika. Haya, tukiongea juu ya pombe, pombe inakuanga mara mingi mkiona hata home kama mmelelewa mtaani, mnaonaga ile wakati hadi budako anakubalisha pombe zinabaiwa, masako anakubalisha pombe zinabaiwa, inakuanga wakati ya celebration, kitu imefanyika. Watu wengine Wakristo watasema Christmas, Yesu amezaliwa, wengine wana celebrate pombe. Yani hizi vitu, kitu kama pombe na mihadarati zinakuanga ziko linked na celebration. Kitu kubwa imefanyika, nani amegraduate tuna celebrate, ni birthday ya nani tuna celebrate, nani amekuja tuna celebrate. Yani kuna occasion fulani ina happen, kuna kitu ina happen, ndio pombe iko, hizi vitu zote. Sasa unapata kijana hauna kitu, haujafanikiwa kwa maisha, hauna nyumba, unaishi kwa one bedroom ama bed sitter, unajua, ama two bedroom, hauna gari, sawa, hauna shamba, umeshindwa kukaa na msichana. What are you celebrating? Unaget? Because mi najua pombe ni ya celebration. Yaani ikifika sasa tuna justify mambo ya kukunywa pombe. Mi najua pombe ni ya celebration. Umekaa, kitu imefanyika, una celebrate. So wewe hauna hizi vitu zote. What are you celebrating? Are you celebrating every day? Which is impossible. Hakuna celebration iko. Hiyo celebration iko heaven. Unajua every day mnasikia itakuwa sherehe pale, milk and honey. Unanipata, milk and honey every day. But we ni kijana mdogo, hauna kitu. My question is, what are you celebrating? Because mi ukiniuliza, sioni kitu una celebrate. Sioni kitu ya kucelebrate kwa hiyo maisha yako. Haujafanikiwa in so many ways, lakini uko jaba daily. Unajua? Ndo saa ile unakatema, saa ile umevuta tiri, unajua bangi ikiisha kwa kichwa unaanza kufeel depressed. Pombe ikiisha unaanza kufeel depressed. Unaona solution ni nini? Ni kujimada tu. Because hizi stimulant zote zinakupelekanga kwa world I exist. Unajua every time unataka kukaa kwa world I exist. So ukirudi kwa reality unaona hapana, mimi sifai kukaa kwa hii reality. Ndio maana unajimada tu, uende tena pahali pengine ujui. Unanipata? Hauwezi kaa kwa reality. Unafikiri kwa nini mtu anajimada? Watu mi nawaambia, ukisikia watu wale wamejimada wengi sana, stimulants ziko linked na death yake. Upata huyu mtu alikuwa anatumia hii, anatumia hii. Every time huyu mtu amezoea kuishi kwa fantasy world za mafantasy, so hawezi kaa kwa reality, atafanya anything kutoroka reality, na anaona hii hapa ni jimali tu. So vijana nawaambia, kama kuna, unajua kuna watu wanakaa hivi wananiambia, wanasema hata Uhuru anakunywa, hata nani anakunywa. Hao ni watu wako na pake. Wewe kijana, wewe hauna kitu. Niambie reason yako ya kutumia hizi mihadarati, because you are a poor man. If you are just being honest, wewe ni kijana maskini. Okay, niambie reason yako ya kutumia hizi vitu, hauna pesa. Hawa ni watu unajua, na utapata vijana wengi wale wanajiua because ya mihadarati. Wale watu vijana wengi wanatumia wako addicted ile njia mbaya, wana make decisions mbaya mbaya, wanaingilia ugondi, ni because tu ya hizi ma stimulants. Sasa hizi stimulants zinakutuma unafanya vitu za kifedule, and yet you know you are a poor man. Una celebrate every day. Una celebrate nini? Hiyo ndo swali yangu. Una celebrate nini? Hauna kitu ya kucelebrate mtu wangu, every day tu kajingjong. I make sense. Hata ukitaka i make sense, haita make sense. Unajua ukitaka sasa umekaa hivi unasema haya, hizi vitu na celebrate nataka zi make sense, bado haita make sense.